Hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Bwana asifiwe. Methali 30 imetulinganisha sisi na mnyama. Na Methali 12 inasema kwamba asiyependa mafundisho pia analinganishwa na mnyama, na kwamba mnyama analaumiwa. Bwana asifiwe. Mnyama ni kiumbe cha kulaumiwa kila wakati, kwa sababu mnyama hana ufahamu. Mnyama yeye hana hekima. Bwana asifiwe sana. Mnyama yuwaweza kufanya jambo lolote. Kwa mfano, hata ukiwa na ng'ombe wako nyumbani, kondoo ama mbuzi. Wacha nifanye mfano wa ng'ombe. Ng'ombe hata yuwaweza kugeuka akakutwanga teke. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hana ufahamu. Unamlea, unampa nyasi, unampa maji anakunywa, unamtunza, lakini yuwaweza kugeuka. Bwana asifiwe. Na akakukosea. Kwa hivyo Biblia imetulinganisha sisi na mnyama. Mambo yetu sasa yanafananishwa na mnyama kwa sababu mnyama amekosa ufahamu. Kwa hivyo ni kama sisi pia tumekosa ufahamu, tumekosa hekima. Ndiposa Mungu ama maandiko inatufananisha sisi na wanyama. Bwana asifiwe. Sisi ni kiumbe teule, jinsi maandiko yamesema katika mafundisho. Katika kuumbwa kwa mtu, Mungu aliumba mtu kwa mfano wake mwenyewe na akampenda sana, akampa akili zote, akampa kila kitu, hii mali yote kusimamia. Kwa hivyo alimpa akili tofauti na mnyama. Bwana asifiwe. Akili za mtu zilikuwa tofauti sana na mnyama, lakini leo hii maandiko inatufananisha sisi na mnyama. Ni kama tunageuka, tunafanya jinsi wanyama wanavyofanya. Bwana asifiwe. Mungu alitupenda na akaona sisi tunafaa kusimamia hivi vitu vyote. Haleluya. Ndiposa akatupa akili tofauti sana na wanyama. Wanyama wanapochangamana wakiwa zizini, mnyama hawezi gundua huyu ni ndugu yangu. Mnyama hawezi gundua huyu ni dada yangu. Bwana asifiwe. Hata mtoto wake hawezi kumgundua huyu ni mtoto wangu. Haleluya. Lakini sisi Mungu alitupa akili, tuna ufahamu, tuna hekima, tunaweza kujua kwamba huyu ni dada yangu na huyu ni ndugu yangu na huyu ni mtoto wangu. Haleluya. Tuna utofauti kwa sababu Mungu alitupa akili hiyo kuweza kutofautisha. Mimi nikimuona baba yangu waliaule najua ni baba katika kiroho. Nikiona ndugu yangu William ninamjua kama ndugu katika roho. Haleluya. Nikiona dada yangu Catherine namjua ni dada katika roho. Najua mama yangu Doris ni mama wa kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sina lingine la kuongezea. Ninajua hao watu kwa sababu ninawatambua. Nikiona mtoto wangu mdogo ninajua huyu ni mtoto wangu, ni rika ya mtoto wangu. Haleluya. Kwa hivyo ninamuita mtoto wangu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu alitujali na akatupa akili tofauti na ya wanyama. Wanyama wakiwa zizini, waweza ona wanyama wanazaana, wanaongezeka tu. Wanyama wanazaana, wanaongezeka. Utajiuliza wanazaana kutoka wapi? Wenyewe kwa wenyewe. Mwambie safu. Hiyo ni akili ambayo walipewa. Wanaweza zaana wenyewe kwa wenyewe.
Hata wewe ukipata ndume unasema wa, nimepata ndume mzuri, hii sitauza, itakuwa yangu, itakaa hapa ikizalisha. Bwana asifiwe. Lakini binadamu ukiwa na binti mzuri utamtamani kweli? Bwana asifiwe. Umezaa binti mzuri kama baba, utasema huyu binti wangu mimi nitakaa tu na yeye hapa, aendi mahali popote, kwa sababu ni binti mzuri sana, atakaa hapa azalishe hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni akili ya kipekee ambayo Mungu alitupa. Tunaweza tofautisha. Haleluya. Tuna akili ya kutofautisha. Tuna heshima hiyo. Lakini leo hii maandiko inasema kwamba tumegeuka, tuko kama mnyama. Bwana asifiwe. Katika kanisa la Bwana, hili andiko ni lako wewe na mimi. Unapolisoma unafikiri nini? Kwamba hakika unafananisha na mnyama. Inamaanisha hata wewe pia unaweza kutamani mwenzako ukiwa kanisani. Kama mimi kanisa naweza tamani pia mume wa mtu kanisani hapa. Bwana asifiwe. Ama mume wa mtu anaweza tamani mke wa mtu wakiwa kanisani. Na nimesema nikiona baba ni baba wa kiroho, nikiona mama ni mama katika Yesu. Huyu ni dada yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mtoto wangu. Kwa nini Biblia inatulinganisha sisi na mnyama? Tumebadilisha mienendo. Hatuoni tena kama wanadamu. Hatuna ufahamu. Sisi tumekuwa kama wanyama. Haleluya. Tumechanganya. Watu wanakuja kanisani kwa lengo fulani, hawatafuti Mungu, wanakuja kwa malengo zao. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, wacha turudi katika ufahamu wa kwanza, jinsi Mungu alivyotuumba sisi akatupa akili mzuri ya kuweza kutofautisha, tuweze kutofautisha, tuweze kujali, tuwe na hekima.
Sikujifunza hekima, wala sina maarifa ya kumjua Mtakatifu.
Sina hata maarifa ya kumjua mtakatifu ni nani.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake?
Sasa Mungu anatuuliza ni nani?
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Nani aliyefunga maji? Ni nani anaweza kufunga maji kwa nguo akatembea nayo mpaka nyumbani? Ni nani? Biblia inauliza kwamba ni nani aliyepanda juu mbinguni na akashuka tena akarudi hapa?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Ni nani? Nani anayejua? Hata wewe Bungoma peke yake hujamaliza. Ukienda hapa Bungoma ukitembea unapotea. Lakini Mungu anajua ncha zote mpaka mwisho. Ni nani?
Jina lake ni nani? Na ni nani jina la wanawe kama wajua?
Tujali watendakazi ni nani? Tumechanganya. Bwana asifiwe sana. Tunaweza ongea jambo lolote kwa watumishi wa Mungu, tunaweza ongea jambo lolote kwa watendakazi wa Mungu. Hatujali. Mungu ameondoa, hatuna ujuzi hata kidogo wa kuweza kutambua kwamba huyu ni mtakatifu wa Mungu, huyu ni mtendakazi wa Mungu, huyu ni mwenzangu. Hatutambui. Tumechanganya kabisa, tumekuwa katika kama mnyama. Bwana asifiwe sana. Tumechanganya. Wamama tumechanganya. Tumekosa kujua nani mtakatifu. Tunaweza ongea jambo lolote kuhusu watumishi wa Mungu. Kwa hivyo andiko linatuuliza kama ni wewe kweli, kama ni wewe unasema unajua, Nani alipanda juu tena akarudi chini? Ni nani anaweza kubeba maji katika nguo, aende mtoni na nguo achote maji na arudi nyumbani? Ni nani anajua miisho ya nchi kama si Mungu peke yake? Ni nani anaweza kukamata upepo katika viganja vyake? Unaona upepo ukipita tu, ukivuma tu, unaenda huko unaenda huko, lakini hauna hata mamlaka. Bwana asifiwe. Ni nani kama unaweza, ni nani awezaye kukamata upepo akashika na akauambia natakana uende upande huu, usiende huu? Bwana asifiwe sana.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Yeye ni ngao yao waaminio.
Yeye ni ngao yao wanaoamini. Bwana asifiwe.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Mafundisho ya asubuhi imetuambia kwamba katika Yohana kwamba ukikaa ndani mwake naye akae ndani mwako, ukiomba jambo lolote yeye atatenda. Bwana asifiwe. Methali inatuambia kwamba yeye ni ngao kwa wale wote waaminio. Ukiwa utamwamini Mungu atatenda. Haleluya. Ikiwa utamwamini, ukae ndani mwake na yeye akae ndani mwako, lolote utakaloomba Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Mungu anatenda kwa wale ambao ni waaminifu, wale ambao wana subira, wale ambao ni wavumilivu. Mungu anatenda. Haleluya. Mungu atendi na wale ambao wanayumbayumba, wale ambao wanarukaruka. Wakati unaruka, Mungu ametaka kufanya muujiza wako, anasimama. Wakati utaruka umalize tena urudi, utaanza fresh. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anafanya kazi na wale wote wanaoamini. Maandiko inasema kwamba yeye ni ngao. Yeye ni ngao kwa wale wote wanaoamini. Ngao ni kile kitu ambacho unaweza kuweka mbele. Huwa inapatikana wakati watu wanapigana, wanaweka ngao. Wakati wanashoot kitu fulani kinasimama kwa hiyo ngao, hakikufikii. Kwa hivyo Yesu ni namna hiyo, anasimama na hakuna jambo lolote ambalo linakufikia lililo mbaya. Majaribu yote maandiko inasema kwamba tunayoyapata ni ya kawaida. Bwana asifiwe. Na hayatamshinda kwa sababu yeye ana nguvu.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Usiongeze neno katika maneno yake. Usiongeze neno katika maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Maneno ya Mungu ni amina. Tusiongeze.
Asije akakulaumu ukaonekana umuongo.
Mungu asije kukulaumu ukaonekane muongo. Tusiongeze maneno. Hilo ndilo jambo ambalo linatusumbua sana, hasa sana wamama sisi, kuongeza na kutoa. Bwana asifiwe. Wela yetu abe yetu. Ati Mungu anasaidia wale wanajisaidia. Sasa ukiwa unasaidika tena unataka usaidizi kutoka kwa nani? Anakuacha unasaidika mwenyewe. Kwa hivyo tusiongeze maneno ya Mungu, tusiongeze maneno ya Mungu ni amina. Haleluya. Wakati unaongeza anasimama. Akuangalie uongeze umalize. Ukimaliza kuongeza hauoni mafanikio tena, unarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maneno ya Mungu ni kwamba usiongeze wala usitoe.
Mambo haya mawili nimekuomba, usininyime, matatu kabla sijafa.
Mungu, mwanadamu anaomba sasa,
Uniondolee ubatili na uongo.
uniondolee ubatili na uongo.
Usinipe umaskini wala utajiri.
Usinipe umasikini wala utajiri.
Unilishe chakula kilicho kadri yangu.
Unilishe chakula kilicho kadri yangu. Bwana asifiwe. Kwamba ni mambo matatu unaomba kutoka kwa Mungu. La kwanza amesema uniondolee ubadili na uongo, batili na uongo.
Ubatili na uongo.
Watu wa Mungu tumekuwa waongo, watu wa kubadilisha maneno, watu wa kuongeza maneno, watu wa kuongeza chumvi katika maneno ya Mungu. Mungu anasema asikuhesabie kuwa muongo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba asinifanye kuwa masikini wala tajiri. Mwami Yesu afu. Na nimekuja kuona hili jambo, kumbe Mungu ana sababu kubwa sana. Sababu watu wengine wangekuwa matajiri sana kabisa kupindukia, lakini kumbe Mungu ana sababu kwamba hata kufanya kuwa masikini wala tajiri. Amesema akifanya hivyo,
Nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe masikini sana nikaiba, na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
Wala nisiwe masikini sana tena nikaiba. Bwana asifiwe sana. Kwa kujaribu, unaweza jaribu, unajaribu, lakini kumbe Mungu anataka usiwe masikini na tena usiwe tajiri. Haleluya. Kwa hivyo katika kujaribu kwako, Mungu ana kiwango. Mungu ana kiwango chako. Hataki uwe tajiri sana na hataki uwe masikini sana. Kwa sababu ukiwa masikini sana amesema utaiba. Na ukiwa tajiri sana ukiule ushibe utamsahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiwango kile Mungu amekuweka, kubali. Kubali na ufurahie. Hauibi na hujakuwa tajiri sana kumsahau, sababu unakuja kanisani, mipango sio mingi sana. Unajua ukiwa tajiri sana, hata Jumapili mipangilio imejaa, programu zimejaa, unataka ufanye hiki, unataka ufanye hiki. Kwa hivyo Jumapili unasema hii naona sitaenda kanisani. Lakini nataka kushukuru kwenu ambao umefika kanisani. Mungu amemuweka muko tajiri, lakini si tajiri sana. Muko masikini, lakini si masikini sana. Mnaweza tembea, mnaweza kula, mnaweza vaa. Bwana asifiwe. Hayo ni malengo ya Mungu. Hataki uwe masikini sana, uibe, na hataki uwe tajiri sana. Kumbe Mungu anajua. Watu wengine wangekuwa matajiri sana kweli. Jumapili wanapanda ndege wanaenda Mombasa, wanaenda mikutano. Bwana asifiwe. Wanaenda mikutano. Jumatatu ni mikutano, Jumamosi ni mikutano. Lakini kwa sababu Mungu amekupea kadiri, unaweza kumbuka siku yake ukasema leo ni Jumapili, wacha niende nimshukuru Mungu wangu. Haleluya. Mungu amekufanya unaweza mkumbuka. Kwa hivyo kile kiwango Mungu amekuweka, wacha kulia. Ni kwa sababu anakujua, hataki umdharau, hataki upotee, hataki ulie, na hataki wakushike uende gerezani. Bwana asifiwe sana. Ukiiba si utashikwa. Kwa hivyo Mungu hataki uibe mpaka anakupea kitu. Na hataki uwe tajiri sana, anakupea pia kitu. Kwa hivyo hapo usogera Zakaria nana nana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu na ana upendo kwa watu wake. Hawezi kusahau. Mahali amekuweka pale, we mama, hapo mahali amekuweka anakujua. Anajua huyu mama nikipitisha hapa, hata huyu mume hatampata. Anajua tu nikipitisha hapa nimupe zaidi ya hii, haki hakuna. Na anajua nikimpea umasikini zaidi tena itakuwa tatizo. Kwa hivyo Mungu anakupa kila amekupa, hata asubuhi ya leo, kila amekupa ukakula, Mungu anajua. Haleluya. Anajua. Kama amekunyima mkate leo ukakula viazi, anajua. Bwana asifiwe sana. Kama amekunyima kitu fulani akakupea fulani, anajua. Sababu angekupea hiki, angekupoteza. Kwa hivyo ni mwaminifu Mungu, anatujali. Yeye ni Mungu mkuu. Ni siku ya wamama.
Ni Jumapili nyingine ya wamama ambayo inakuwa Jumapili ya kipekee katika maisha yetu na tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu ukienda katika makanisa mengine hauwezi kupata. Haleluya. Ama ni nani ametoka kanisa lolote? Wamama wana siku yao. Si ni revival? Revival peke yao. Tuko na siku yetu, Jumapili yetu. Kwa hivyo mke mwema, mke mwema nani awezaye kumuona? Haleluya. Nani aweza kuona mke mwema? Aliye na Biblia tena atafunua nami. Ni Methali hiyo hiyo, ni 31 mstari wa 25. Ni kuhusu mke mwema. Yule amepata 25 asome akienda hapo chini.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Nguvu na hadhi, mwanamke mwema, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Anaucheka wakati ujao.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kidogo. Nguvu na hadhi ndiyo nguvu ya mwanamke mwema. Maandiko inasema kwamba anaucheka wakati ujao. Haleluya. Wakati wa kazi acheki. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wa kazi. Mwanamke mwema acheki wakati wa kazi. Maandiko inasema kwamba anacheka wakati ujao. Kama amemaliza kazi, kama amemaliza shughuli zake zote, anaweza cheka. Na kwamba nguvu na hadhi, nguvu na madaraka, nguvu na daraja, hizo zote ndizo. So kwanza
Hufumbua kinywa chake kwa hekima,
kufumbua kinywa chake kwa hekima.
na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Ananena maneno ya heshima. Ananena maneno ambayo imejaa sheria, maneno ya heshima. Mahali popote alipo, maneno yake akinena ni maneno ya heshima. Mwambie sababu arobokwe robokwe na maneno. Maneno yake ni ya heshima. Haleluya. Ni maneno ya kuwapendeza watu, maneno ya kumpendeza Mungu. Mahali popote alipo, wanajua huyo mama ni wa heshima. Haleluya. Mwanamke mwema ni nani atakayemjua?
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
wala hali chakula cha uvivu.
hali chakula cha uvivu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanawake wavivu, kuna wanawake wavivu hapa? Revival. Revival, kuna wavivu. Wababa wavivu wako? Kuna wababa wavivu wanaamuka asubuhi na kufunga tai na kuweka kiatu rangi, wanaenda kutembea tembea na jioni wanarudi. Shamba liko. Bwana asifiwe sana. Wakirudi jioni wanataka kula. Wakirudi jioni wanataka kula, tena wanataka kula vizuri. Atakuuliza, kwani ulikuja hapa kufanya nini? Bwana asifiwe. Wanaume wavivu. Kuna wanaume wavivu kweli? Vijana wavivu wako? Masafari tu. Oh, naenda kuona best. Oh, naenda kutembelea best. Oh, sijui naenda. Wamama wavivu. Asubuhi wameondoka safari, wanarudi pia jioni. Kuna wamama wa revival namna hiyo. Wamama wa revival wenye wanaenda vikundi vikundi vya maombi wako, wenye wanaweza amuka asubuhi wakose cha kufanya. Kuna wamama hao kweli?
Kama ni kwa revival, labda ni wageni. Bwana asifiwe. Wamama. Na Tito inasema kwamba wazee, wamama wazee wanafundisha wa vijana, wanawake vijana. Kwa hivyo wamama wazee tunawafundisha katika vikundi kwamba wawe wamama wazuri, wamama waistamilivu, wamama wavumilivu, wamama wa kufanya kazi nyumbani mwao. Bwana asifiwe. Sio wamama wa kutangatanga, wamama wa kuamka asubuhi na kutafuta mahali pa kwenda, wamama wa vitina. Bwana asifiwe. Maandiko inakataa kwamba mama kama huyo lazima tumkalishe chini. Kwa hivyo wamama, hii ni siku yenu. Muwe wamama wazuri, wamama ambao wanafuata maandiko.
Wanawe huondoka na kumwita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema.
Mkiwa wazuri, mkiwa wamama wazuri, maandiko inasema kwamba wabwana wenu hao watawasifu. Mwamiafu watasema heri kwamba watu wamepata wanawake, lakini mimi nimepata mwanamke mzuri kupita wote. Mwamiafu. Najivunia siku moja pia nilisimama hapa Januari, nikasikia nikisifiwa kwamba nilitembea Busia County yote kutafuta msichana na nikapata huyu. Bwana asifiwe. Nikafurahi, alitafuta akapata mimi. Mwamiafu. Kwa hivyo watatembea wakijivunia, wakisema wametafuta lakini wakapata tu wewe. Baba William atasema alitafuta ni wapi huko? Makueni. Akatembea Makueni yote na akapata tu Catherine peke yake. Hakuona mwingine. Bwana asifiwe sana. Ni wapi? Taita yote. Akapata tu huyu msichana peke yake, akakuja na yeye huko. Akamleta Bungoma ili akule ugali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mwandija naye akatembea Kakamega County yote, anatafuta wasichana, anapata Joy peke yake. Haleluya. Kwa hivyo watajivunia mahali popote walipo. Ni kwa sababu tu kama utakuwa mzuri, mwaminifu, mtendakazi katika nyumba. Haleluya. Hao watu watajivunia. Hawatawaambia, lakini wakitembea huko watakuwa wanasema tu, wanasemezana wenyewe. Hawezi kukuambia. Bwana asifiwe. Lakini hiyo siku mimi niliambiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe waaminifu. Umemaliza, umefika wapi?
Binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Ati binti za watu wema wamefanya mema, lakini wewe umewapita.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amina. Mwanamke amsifie Bwana ndiye atakayesifiwa. Bwana asifiwe sana. Tukipenda Mungu tutasifiwa. Tukipenda kazi ya Mungu tutasifiwa. Watu watajua kazi zetu. Wakati unaondoka nyumbani leo hivi, leo jinsi mimi nilivyoupokea, sikuamini. Kwa maji tu, chemsha maji, leta niombee ukunywe. Nachemsha maji, ninaombewa na kunywa. Na hiyo ndio ilikuwa uponyaji wangu. Nimetembea katika mahospitali yote, sioni. Nimemeza madawa ya kila namna, sioni. Lakini maji iliniponya. Mpaka saa hii watu waliokuwa wameniona huko nyuma Wananiuliza, tukikutana lazima waniulize, ulifanyaje? Kumwambia Yesu anaweza. Haleluya. Yesu wa Nazareti anaweza. Walionitambua wakiniona leo, lazima mtu asimame aseme ni wewe ama hapana. Namwambia ni mimi. Ulipona? Nilipona. Yesu aliniponya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu atakuponya. Hiyo umebeba mzigo gani mzito huo? Yesu anaenda kukuponya. Una haja ya moyo wako aina gani? Mungu atakuponya. Mungu atakufungulia. Mungu atakupa kazi. Bwana asifiwe. Mungu atakulinda.